Yes, hujambo mwanafamilia wa JAhctive TV, karibu tena katika siku nyingine, siku ya Alhamis Septemba 14, 2023, asubuhi njema kabisa, wakati rafiki wa kuweza kukujuza wewe kile ambacho kimeandikwa katika vichwa mbalimbali vya habari katika magazeti ya kimichezo, tuweze kukusogezea hapa kwa uchache wake, lakini kwa ukubwa ni wewe mwenyewe utaamua kuchukua hatua ya kwenda katika banda la magazeti ununue lile ambalo umeona taarifa yake kwa uchache imekuvutia kutoka hapa JAhctive TV, na baada ya hapo basi ulinunue gazeti hili ambalo litakata kiu yako kimichezo zaidi, uweze kusoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Kwa hiyo tuko hapa na magazeti takriban 13 katika Alhamis ya leo Septemba 14, yakiwa yameandikwa taarifa mbalimbali, lakini kubwa pia ni kuhusiana na Simba na Yanga ambao wanazungumzwa kuelekea michezo yao ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako vikosi vimekwisha kusafiri. Simba na Young Africans wakiwa safarini hivi sasa kuelekea katika mataifa ambao wanakwenda, wakati Simba wakielekea huko Zambia, huku Young Africans wakielekea Rwanda. Kwa hiyo timu hizo zinakwenda kujitupa huko ugenini kujiuliza kama wanaweza kufanya vizuri kabla ya michezo ya marudiano ya hapa nyumbani. Kwa maana hiyo, komenti yako utatuachia hapa pia, tutaweza kuitazama na kuisoma hapo baadaye katika taarifa zetu mbalimbali. Lakini kwa sasa wacha tuanze kukutazamisha magazeti yameandika nini ama yanazungumza nini kwa upande wa kimichezo katika asubuhi ya leo. Kama kawaida, JAhctive TV tunapenda kuanza na gazeti la Mwana Sport, gazeti ambalo linakutaka wewe ukate kiu yako ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Sport lina taarifa mbili kubwa ambazo zimeandikwa kwa ukubwa wake. Moja ni kuhusu Simba ikiwa na alama nyekundu na nyeupe, lakini ya pili ni kuhusu Young Africans ikiwa na alama njano na kijani. Taarifa ya kwanza ambayo inaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwana Sport inaandika kipa mpya Simba ana jambo lake. Kipa mpya Simba ana jambo lake. Robertinho ataka rekodi jeshi la paa na matumaini Inonga Chama. Imeandika hivyo. Robertinho ataka rekodi jeshi la paa na matumaini, lakini Inonga Chama kuna mguno umeonekana hapo. Sasa ni kwa nini? Gazeti la Mwana Sport litakujuza taarifa hii kwa undani zaidi. Mechi ijayo ni Simba dhidi ya Power Dynamos ya Zambia Jumamosi hii ya tarehe 16. Lakini tukiachana na taarifa hiyo kuhusu Simba, tazame taarifa kuhusu Young Africans. Mastaa wa Yanga pia wanaonekana hapa, Djigui Diarra, Max Mpia Nzengeli sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto. Taarifa inasema mastaa Yanga wala kiapo, mastaa Yanga wala kiapo, mashabiki Kigali kukamuliwa laki, mashabiki Kigali kukamuliwa laki. Kwa nini? Taarifa hii itakujuza mengi zaidi ukisoma ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwana Sport. Wakati mechi ijayo pia ni Yanga dhidi ya Al Merrikh ya Sudan huko Kigali. Habari nyingine inasema kwa hii mashujaa mtakoma, Fei Dube mambo fresh. Kwa hii mashujaa mtakoma, Fei Dube mambo fresh. Ukurasa wa pili anazungumza kwa undani zaidi juu ya taarifa hii kutoka kwa mastaa hawa wa Azam. Lakini Prison yaivimbia Kitayose, kilichowakuta marefa wa Bongo Afcon ni kitu gani? Basi tazama gazeti hili tasoma kwa undani zaidi. Vita ya top 4 imerudi huko majuu. Kwa upande wa Chelsea inayonolewa na kocha Mauricio Pochettino. Vita ya top 4 imerudi huko EPL. Tazama kwa undani zaidi taarifa hizi na uweze kusoma taarifa hizo kwa undani katika gazeti la Mwana Sport. Niliweke pembeni sasa, tukamate gazeti la Sport Extra Alhamisi ya leo ya Septemba 14 linaandikaje? Ikitua Kigali, Yanga yaitikisa Al Merrikh. Ikitua Kigali, Yanga yaitikisa Al Merrikh. Wenyeji wapagawa mastaa wala kiapo. Wenyeji wapagawa mastaa wala kiapo. Bari picha namuona Max Mpia Nzengeli, ambako tukiambiwa Max bado ana jambo lake Yanga. Jambo gani? Pengine taarifa hii utaisoma kwa undani katika ukurasa wa ndani kabisa gazeti la Sport Extra Alhamisi ya hii leo. Lakini Simba hii noma ya wamaliza wa Zambia nje ya uwanja. Simba hii noma ya wamaliza wa Zambia nje ya uwanja. Wakati Firi Chama waibeba show Zambia. Firi Chama waibeba show Zambia. Aucho Aziz Ki waliamsha Rwanda. Aucho Aziz Ki waliamsha Rwanda kivipi? Tazama taarifa hizi kwa undani zaidi katika gazeti la Sport Extra, utajua taarifa hizo zimeandika nini kwa ukubwa wake. Tuliweke kando gazeti hilo sasa, tutazame gazeti lingine la kispoti, na hapa mkononi mwangu na livuta gazeti lingine la kimichezo. Nitazame gazeti la Wamachinga Sport ambalo linaandika Simba kumruhusu kiungo wao Aubin Kramo kurejea nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu. Ni moja pia ya mastaa ambao wamekuwa wakisumbuliwa na majeraha kweli katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa habari picha inamuonyesha pia Aubin Kramo akiwa katika dimba la mazoezi, lakini klabu pia imesema imemruhusu kiungo wao Aubin Kramo kurejea nyumbani kwa ajili ya matibabu. Kocha Nabi ampa Nondo Gamondi kuwamaliza Al-Merrikh ya Sudan. Kocha Nabi aliyekuwa kocha wa Young Africans Professor Nabi Nasruddin tunaambiwa amempa Nondo Master Miguel Gamondi ili kuwamaliza Al-Merrikh ya Sudan. Lakini habari picha inamuonyesha rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi akiwa na jezi ya njano ya Young Africans, ambapo taarifa inasema Rais Hersi amtembelea mwenyekiti wa zamani wa Yanga Mzee Katundu kuteta naye nini? Habari hii utaisoma kwa undani zaidi katika gazeti la Wamachinga Sport. Gazeti la Jamvi la Habari Sport linaandika Al-Merrikh tumbo joto, Gamondi awavuruga. Al-Merrikh tumbo joto, Gamondi awavuruga. Habari picha inamuonyesha Master Miguel Gamondi akiwa basi anazungumza mengi, lakini nafikiri kubwa ni mikakati yake ambayo ameiweka kuhakikisha wanafanya vyema katika mchezo huo wa Jumamosi. Ligi ya NBC Championship kuonyeshwa TV3. Ligi ya NBC Championship kuonyeshwa TV3. Tazama mkataba pia ambao umesainiwa hapa, namna ya kuweza kuonyesha ligi ya Championship, utaweza kusoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Lakini Hersi amtembelea mwenyekiti wa Yanga. Rais wa klabu ya Young Africans amemtembelea mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Dr. Jabir Idris Katundu nyumbani kwake Ilala jijini Dar es Salaam kuteta nini? Taarifa hii itaweza kukujuza mengi zaidi ikiwa tu utaamua kuchukua gazeti la Jamvi la Habari Kispoti uweze kutazama taarifa hizo kwa ukubwa wake. Tuliweke kando gazeti hilo, tutazame gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Gazeti la Uhuru Ukweli Daima, namuona Moses Phiri Jenerali sambamba na Triple C Clatous Chota Chama wakionekana kufurahi kweli kweli wenyewe. Lakini habari hii inaeleza Chama Phiri wapewa kazi maalum Simba. Chama Phiri wapewa kazi maalum Simba. Ni kazi gani ambayo wamepewa? Basi kama shabiki wa Simba na mwana michezo unaweza ukatazama na kusoma yale mengi ambayo Chama na Phiri wameagizwa kuyafanya ndani ya klabu ya Simba. Lakini Diarra Aziz Ki wa Wawai Al-Merrikh, Diarra Aziz Ki waiwai Al-Merrikh. Taarifa hiyo kwa undani zaidi utasoma ukurasa wa 23 wa gazeti la Uhuru Ukweli Daima Alhamisi ya siku ya leo ya Septemba 14. Niliweke kando gazeti la Uhuru Kweli Daima, nikamate gazeti la Majira michezo na burudani. Gazeti huru la kila siku linaandika Yanga Simba kukwea pipa leo, Yanga Simba kukwea pipa leo, kuwafuata wapinzani wao kwa kishindo. Milioni 613 kuonesha championship miaka mitatu. Ni habari pia ambayo inaonekana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira michezo na burudani. Taarifa hizo utaweza kuzisoma kwa undani zaidi. Twende na gazeti lingine hapa la kisport, nilivute kwangu gazeti la Spoti Tanzania hii leo. Gazeti la Spoti Tanzania hii leo linaandika hivi: huyu hapa Chama aongeza mzuka Simba, Saido kuifuata timu Zambia. Huyu hapa Chama kuongeza mzuka Simba. Habari picha pia inamuonyesha Chama, lakini pia tunaambiwa Saido kuifuata timu Zambia ni kivipi? Tasoma kwa undani zaidi juu ya taarifa hii katika gazeti la Tanzania Leo Sport. Lakini Yanga kuiteka Kigali kwa muda, Yanga kuiteka Kigali kwa muda. Afisa habari wa klabu ya Yanga pia anaonekana hapo, Ali Kamwe, pengine ana mengi ya kuzungumza kuhusu utekaji ambao wanataka kuufanya ni kivipi. Tazama kwa undani juu ya gazeti la Tanzania Leo Sport katika Alhamis ya leo Septemba 14. Cameroon Namibia za funga hesabu AFCON 2023 huko majuu. Lakini Star Times yatoa milioni 613 kurusha live NBC Championship. Star Times yatoa milioni 613 kurusha live ligi ya Championship. Kamata gazeti hilo la Tanzania Leo Sport uweze kusoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania Michezo linaandika mkandarasi ukarabati uwanja wa Mkapa aagizwa kufanya kazi saa 24. Amuona katika habari picha waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro, ambako taarifa inaendelea kueleza kwamba mkandarasi ukarabati uwanja wa Mkapa aagizwa kufanya kazi saa 24. Lakini Tanzania Morocco kushirikiana sekta ya michezo.
Tanzania Morocco kushirikiana sekta ya michezo. Championship kuoneshwa kwa shilingi milioni 613 miaka mitatu, kurasa 14. Taarifa hii inaandika kwa undani zaidi. Kamata la kwako gazeti la Taifa Tanzania kimichezo zaidi uweze kusoma taarifa hizi. Karia Yanga itashiriki Super League mwakani. Rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia anasema Yanga itashiriki Super League mwakani. Kwa vigezo gani? Basi gazeti hili litakujuza hayo mengi zaidi. Tulichukue sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandikaje katika habari picha? Naona nyota wa Young Africans yao Attohoula Kouassi akiwa na Max Mpia Nzengeli katika dimba la mazoezi. Lakini habari inaandika hivi: Yanga yaifuata Al Merrikh kibabe, Yanga yaifuata Al Merrikh kibabe. Nzengeli aahidi makubwa uongozi watoa hofu mashabiki. Nzengeli aahidi makubwa uongozi wa watoa hofu mashabiki. Lakini ushindi wa Simba utapatikana hapa. Ushindi wa Simba utapatikana hapa wapi? Robertinho anaonyesha namna ya kuwatuliza mashabiki na ushindi utapatikana hapa wapi? Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika hivyo katika taarifa za leo Septemba 14. Lakini Southgate ashangaa wanaomtusi Maguire ni taarifa pia ambayo imeandikwa huko majuu. Utatazama katika gazeti la Nipashe michezo na burudani, basi uweze kusoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Na sasa nilikamate gazeti la Mwanahabari michezo hii leo likiandika hivi: ligi ya NBC kuonyeshwa kwa shilingi milioni 613 miaka mitatu. Mkataba hapa unaonekana ukisainiwa kwelikweli na wadau mbalimbali wa soka wakiongozwa na rais wa shirikisho la kandanda nchini Wallace Karia. Kwa hiyo ligi ya NBC Championship kuonyeshwa kwa shilingi milioni 613 kwa miaka mitatu. Tanzania kushirikiana na Morocco katika michezo. Tanzania kushirikiana na Morocco katika michezo, wakati kocha mkuu wa Uganda Sejvonic Maltik Micho aweweseka Tanzania kuingia AFCON. Ni habari pia ambayo inaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahabari kimichezo zaidi likizungumza hivyo. Gazeti la Uelekeo Sport linaandika hivi: TFF ya komba milioni 600, TFF ya komba milioni 600 kwa nani? Utasoma kwa undani zaidi katika taarifa hii. Lakini Morocco kuibeba Tanzania, Morocco kuibeba Tanzania. Mkapa kukamilika kabla ya Oktoba 15. Mkapa ikamilike kabla ya Oktoba 15. Mkapa ikamilike kabla ya Oktoba 15. Ni nani amezungumza hivyo? Taarifa hii itakujuza kwa undani zaidi na ni kwa nini ikamilike kabla ya muda huo, kuna nini ambacho kinatakiwa kifanyike hapo. Basi taarifa itazungumza zaidi. Lakini Singida ya ongeza mfumanyavu. Singida yaongeza mfumanyavu ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Kenya Elvis Rupia mwenye umri wa miaka 28 amejiunga na klabu ya Singida Fountain Gate, na hii ni kwenda kuongeza nguvu katika timu hiyo pia ambayo kwa sasa pia inashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo gazeti la Uelekeo Sport litakujuza hayo kwa undani zaidi. Nahitimisha magazeti asubuhi ya leo kwa kutazamisha gazeti la Tanzania Yetu kimichezo linaandika hivi: Dkt. Ndumbaro aagiza mkandarasi uwanja wa Mkapa kufanya kazi saa 24. Dkt. Ndumbaro agiza mkandarasi uwanja wa Mkapa kufanya kazi kwa saa 24. Lakini Barcelona wanapanga kupinga usajili wa Haaland. Barcelona wanapanga kupinga usajili wa Haaland. Ni kwa vipi basi Barcelona wanapinga usajili wa nyota klabu ya Manchester City Erling Haaland Braut? Tazama gazeti hili la Tanzania Yetu Michezo, utaweza kusoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Na gazeti hilo ndilo ambalo linatufikisha tamati na kutupa nukta katika magazeti ambayo tumetazama kwa siku ya leo ya Alhamis Septemba 14, 2023. Sasa fika bandani, okota la kwako ambalo umesikia limekuvutia hapa katika taarifa zake, ili uweze kusoma kwa undani zaidi ukate kiu yako ya michezo na burudani. Sisi tumefika tamati. Endelea kuwa karibu na channel hii, usisahau kusubscribe na kushare kwa ndugu, jamaa na marafiki ili waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumbuka ni JAhctive TV, sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.